Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa uwezo wake tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kama ilivyokuwa programu ilivyopangwa ya darsa za baada al-asri, na hii imekuja kutokana na maombi yenu ambayo mliyafikisha kwa Imam kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani tuwe tunapata darsa baada al-asr. Na mimi darsa zangu ambazo nimepangiwa ni darsa za hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu kwamba sisi kama Waislamu tuna miongozo miwili mikubwa. Mwongozo wa kwanza ni Al-Qur'an Al-Karim, Qur'an tukufu ambayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yenye sura takriban 114, juzuu 30. Ni maneno ambayo hayana shaka ndani yake, hayana jambo lolote au neno lolote ambalo halijazungumzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kitabu kilichokamilika. Huu ni mwongozo wa kwanza. Lakini huwezi ukaielewa Qur'an bila kuwa na sunna, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mbora wa aliyefasiri Qur'an ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'an imekuja kwa ujumla, aya zake zimekuja kuzungumzia kwa ujumla, zimekuja kuzungumzia mathalan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, sawa, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa mataifa yaliyotangulia. Ayaman maadudat, siku zenye kuhesabika. Sasa ni siku ngapi hizo? Huwezi kuzipata isipokuwa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alizi practice kivitendo. Kwa hiyo Qur'an imekuja kuzungumzia masala ya ujumla, lakini sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio zimefafanua katika ibada zote, zimefafanuliwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi kama Waislamu vyanzo vyetu vya sheria na muongozo ni viwili, Qur'an na sunna. Wako ndugu zetu ambao wameibuka sasa hivi wanadai kwamba wao wanatosheka na Qur'an peke yake, wanaitwa Ahlul Qur'an, kwamba bwana sisi sunna za Mtume hizi zina tofauti nyingi, kuna hadithi zingine sahihi, kuna hadithi zingine dhaifu, sasa zinatuchanganya, lakini kwa sababu Qur'an peke yake ndio kitabu kilichokuwa salama, hakina tatizo lolote, sisi tunaishia kwenye Qur'an. Lakini madai hayo sio kweli. Mtu anavodai madai hayo moja kwa moja anakuwa ni kafir, anatoka katika Uislamu, kwa sababu huwezi ukasema unaikubali Qur'an halafu ukaikanusha sunna halafu ukafanya ibada. Na utamkuta mtu yeye anayezungumza hivyo anaswali raka, anakuja kuswali na sisi hapa alasiri raka 4. Hiyo raka 4 kaipata wapi? Kwenye Qur'an haipo. Qur'an imezungumzia nyakati za swala, lakini haijazungumzia kwamba alfajiri raka 2, sijui dhuhuri raka 4, maghrib 3, haijazungumza hicho kitu. Ilizungumzwa ni sunna. Sasa wewe kama msimamo wako ni kwamba mimi ni Qur'an peke yake, basi utakuwa na aina nyingine ya ibada. Kwa hiyo ni hoja za kuvuruga Uislamu. Hilo kundi limejitokeza, lakini taban mtu akiwa na imani kama hiyo, basi moja kwa moja anakuwa ametoka nje ya misingi ya Uislamu. Kwa hiyo Muislamu ni lazima aamini kwamba vyanzo vikubwa vya sheria kwa Muislamu ni Qur'an na Sunna. Na tunaposema sunna, hapa tunasoma hadithi. Hadithi na sunna havina tofauti. Kusema sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazina tofauti. Tunaposema sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakusudia vitu vikubwa vitatu. Kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ndio hadithi tunazozisoma sasa. Ni kauli ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezizungumza, amesikika akisema. Ndio watu wanasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimeambiwa na fulani kutoka kwa fulani kutoka kwa fulani kwamba alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema. Kwa hiyo ni kauli, hiyo ni sunna. Daraja la pili ni vitendo, kwamba nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna Ibada nyingi Mtume hakuzizungumzia kwa details, kwa ufafanuzi, lakini waliozungumza ni masahaba zake. Mathalan ibada ya swala tunaiswali sisi, ndio maana kumekuwa kuna khilaf katika ibada hii ya swala. Mwingine anafungia kifuani, mwingine hapa, mwingine tumboni, mwingine anaachia kabisa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, sallu kama raitumuni usalli, swalini kama mnavyoona mimi nikiswali. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni watu kumwangalia na kumuiga anavyoswali, wakatekeleza kivitendo. Kwa hiyo utapokuta hadithi nyingi zinazozungumzia mathalan ibada ya swala, nasema nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anarukuu alikuwa akifanya hivi, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akinyanyuka akifanya hivi. Kwa hiyo hiyo ni vitendo. Kwa hiyo ya kwanza ilikuwa ni kauli, ya pili ni vitendo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevifanya. Aina ya tatu ya sunna inaitwa al-iqrar. Al-iqrar ni kwamba jambo limefanyika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulikataza. Tunajua Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo ovu hawezi kulivumilia, yani sasa acha tu niwaachie waendelee, lazima atasema hapana, usifanye. Kwa hiyo kama amesema usifanye, maana yake lile amekiri kwamba hilo lipo. Kwa hiyo kuna sunna za iqrar ambazo watu walikuwa wakizifanya, akiwaona ananyamaza. Sasa basi kama kanyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii sunna inatakiwa ifanye nini? Iendelee. Ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Kuna vitu vingine hakuvifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakupenda kuvifanya, haina maana kwamba sio sunna, ni sunna. Mathalan issue ya kula fisi sawa, dhabiu, Waarabu walikuwa wanakula, lakini yeye nafsi yake hakupenda. Kuta watu wanakula akasema je, ni haramu? Akasema mimi sijazoea chakula hichi. Sasa sijazoea sio haramu, sawa, ni yeye yani mwenyewe ile nature yake hakuzoea. Kwa hiyo hawezi kuharamisha kwa sababu hakuzoea. Kwa hiyo hizi ni aina tatu za sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukisema Qur'an na sunna, tunakusudia sunna hii ambayo tunaizungumzia sasa hivi. Miongoni mwa sunna hiyo ni hadithi, maneno aliyoyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia hadithi muhimu sana kwa Muislamu kuifahamu. Na hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanachuoni wetu wa hadithi na maulama wakubwa walioandika vitabu vikubwa vikubwa vya hadithi wameifanya kuwa ni hadithi ya kwanza takriban wote. Yani kila akianza mtu kuandika anaanza hadithi hii, akianza kuandika anaanza hadithi hii, na anaelezea kwa nini nimeanza na hadithi hii au na maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anasema ndio moyo wa ibada ya Muislamu. Yani bila hadithi hii, bila mafundisho haya, ibada ya Muislamu inakuwa ni maiti, ule moyo unakuwa haupo. Kwa hadithi hii ndio ambayo tutaanza nao leo inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia katika madakika haya machache. Hadithi imepokewa na Amiri al-Mu'minin Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mimi mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yatalipwa kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi kuhama kwake atalipwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, na yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya kutafuta maslahi ya kidunia, au imra'atin yankihuha, au mwanamke anayetaka kumwoa, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi atalipwa kutokana na nia yake ile ya kuhama. Muttafaqun alayhi, yani hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Kwa ndugu zangu, hii ni hadithi muhimu sana kwa kila Muislamu kuifahamu. Yani itakuwa huna udhur kama Muislamu usipoelewa maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amepokewa na Umar ibn al-Khattab. Na subhanallah, Umar ibn al-Khattab hadithi zake chache alizozipokea zote ni msingi wa Uislamu. Yani ukiachilia hii hadithi ya innamal a'malu binniyat, kuna hadithi ya maratibu dini aliyoipokea vile vile, ambaye alikuja Jibril alayhi salam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura ya kibinadamu, hadithi ndefu muhimu. Akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake msikitini, Akaingia Umar anasema ameingia mtu ambaye hatumfahamu, lakini haonekani kwamba ana athari ya safari, kwa sababu alikuwa amevaa kanzu, nguo nyeupe sana, nywele zake zilikuwa nyeusi sana, yani zinang'aa kwa mafuta. Sawa. Na akaja moja kwa moja akamsogelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshika kwenye magoti yake, yani uso wa Mtume na uso wa huyu mtu ukagusana hivi. Halafu akamuuliza mal islam, nini Uislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kumtajia nguzo tano za Uislamu, akamwambia sadaqta. Akamuuliza ma huwa al-iman? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu nguzo sita za iman, akamwambia sadaqta. Akamwambia ma huwa al-ihsan? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu nguzo moja ya ihsan, akamwambia sadaqta. Kisha akaondoka zake. Akashangaa masahaba. Mwisho akamwambia ya Rasulullah, man hadha? Akamwambia huyu alokuja hapa sasa hivi ni Jibril, amekuja kuwafundisheni dini yenu. Na kweli dini ya Kiislamu iko katika maratib tatu: nguzo za Uislamu, nguzo za imani na nguzo ya ihsan. Sasa hadithi hii imesimuliwa yote na Umar ibn Khattab, na hii hadithi ya innamal a'malu binniyati nayo imesimuliwa na Umar ibn Khattab. Hakuwa na hadithi nyingi, lakini alizonazo alizosikia ni msingi unaojenga dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema innamal a'malu binniyat, kama nilivyoitafsiri hiyo hadithi. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Na siku zote ndugu yangu Muislamu, hii misamiati jaribu kuihifadhi. Ukisikia hadithi alafu mwisho ikasemwa muttafaqun alaihi, manake hiyo hadithi ni sahihi 100%. Kwa sababu wamekubaliana Bukhari na Muslim, maimamu wakubwa wa hadithi wamekubaliana hiyo hadithi ndio ilivyo hivyo, na hawa ndio maimamu wakubwa waliopokea, waliokusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawakufanya kazi ndogo kama Imam Bukhari alifanya kazi kubwa sana kukusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajua sisi baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba walitapakaa nchi tofauti tofauti, na kila mtu ameondoka na hadithi zake. Huyu ana hadithi 1000, mwingine ana hadithi 2000, mwingine ana hadithi 10, mwingine ana hadithi sijui ngapi. Ilikuwa hazijaandikwa, hazijakusanywa kwenye kitabu kimoja kama ilivyokuwa Qur'an. Kwa hiyo ilikuwa yani mtu anaweza kuwa na hadithi 100 lakini mwingine akawa na 200, amemzidi. Sasa alichokifanya Bukhari ni kuwatembelea watu wote wanaosikia wana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzikusanya katika kitabu kimoja, na kuhakikisha kwamba anakusanya hadithi iliyokuwa sahihi, yani anafuata ile sanad, ule mtiririko wa hadithi mpaka unafika kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa na shaka na ile hadithi anaiweka pembeni, haichukui. Kwa hiyo alihakikisha kwamba anafanya kazi Waislamu wapate hadithi ambazo hazina shaka ndani yake, yani amejiridhisha yeye mwenyewe. Na inasimuliwa na wanachuoni kwamba ilikuwa kuna siku moja alikwenda, alisikia kuna mtu ana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafunga safari. Zamani ilikuwa hakuna usafiri kama tulionao sasa hivi, unasafiri kwa ngamia. Akaenda mpaka ule mji, akafikia kwa ule bwana na akamwambia malengo yake kwamba nimekuja kwa ajili ya kupata yale ambayo wewe umeyapokea kutoka kwa wazazi wako, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati anamwangalia yule bwana na maisha yake ya kila siku pale, yule bwana akawa amemuita, nadhani ilikuwa ni mbuzi au ngamia, ameshika majani anamuita yule mnyama, lakini lengo ilikuwa sio kumpa majani, ilikuwa lengo mkamate, akuchinja chakula cha mgeni. Na tunafanya hivyo kweli. Yule mnyama akaja, alipofika pale akamkamata. Akamwambia, kwa nini umefanya hivyo? Kwa sababu nilikuwa siwezi kumfukuza, nimemdanganya kama nitampa chakula, lakini lengo langu nimkamate nimchinje. Yule bwana Bukhari siku ya pili akaaga, bwana, sikuwa nataka hadithi. Akasema, ah, sitaki hadithi kutoka kwako. Kama unaweza kumdanganya hata mnyama shekhe, sawa, unaweza kumzulia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya maneno. Pamoja na kuwa ilikuwa ni kitu cha kawaida, lakini ile tahadhari aliyokuwa nayo ya kuchukua hadithi kutoka kwa watu ambao, na sisi tunafahamu kwamba ibada yoyote ambayo unaifanya kama haina ikhlas ndani yake, ibada hiyo Allah subhanahu wa ta'ala haipokei, unarudishiwa. Kwa hiyo ni hadithi ambayo inatuelekeza sisi tunapofanya matendo yetu tutangulize kitu kinachoitwa ikhlas, yani tunafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndio maana ya nia. Mwanachuoni anaitwa Ibrahim ibn Adham aliainisha nini maana ya ikhlas, akasema al-ikhlas sidqu niyya ma Allah, ni kuwa na nia ya ukweli kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana ya ikhlas, sidqu niyya, kuwa na nia ya ukweli kabisa kwamba hichi ninachokifanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema Sahal ibn Abdullah, al-ikhlas an yakuna sukunu al-abdi wa harakatihi lillah, kwamba ikhlas maana yake Ni mtu anapokuwa amekaa, anapokuwa anatembea, anapokuwa amelala, anapokuwa anakula, anapofanya haraka yoyote, yani aina yoyote anavyokuwa yeye, iwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na subhanallah, hiyo ndio maana ikhlas. Kwa hiyo tunapoelewa hivi, ina maana kwamba kila unachokifanya kitakuwa kimejengeka katika nia ya kile kitu unachokifanya. Kila unachokifanya. Na ikiwa na hiyo nia ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, basi inakuwa ni ibada. Iwe umelala, uwe unakula, uwe unazungumza, lakini mwanzo umejenga nia, yale unayoyafanya yanakuwa na ikhlas kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana, na hii ndio maana nzima ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokelewa na Umar ibn al-Khattab. Na ikasemwa vile vile al-ikhlas istiwa a'mali al-'abdi fi adh-dhahir wal-batin. Ikhlas maana yake ni kuwa sawa matendo ya mja ya ndani na ya nje. Yani yale yanayonuia ndani ndio yale yanayoonekana nje. Hiyo ndio maana ya al-ikhlas. Na ikhlas imejengeka ndugu zangu katika mfumo wa nia. Nia ndio inaanza kabla ikhlas. Nia inaanza kabla ikhlas. Maana nia ni ile dhamiri ya ndani. Halafu ikhlas ni yale matendo unayofanya yanayosukumwa na ile nia. Vyote ni vitu vinavyofanana, lakini tofauti yake ni ndogo sana. Nia ni yale mazungumzo ya ndani ya nafsi yako. Kusema mimi nataka kufunga Ramadhani kesho, ndani ya nafsi yako. Hiyo ni nia. Funga unayamka nayo, umeifunga kwa ikhlas. Kwa sababu gani? Imejengeka katika nia uliyoiweka wewe. Na ndio maana mashekhe zetu, wanachuoni wetu walikuja na fatwa ile kwamba mtu ukilala bila nia somo yako. Walikuwa watoto tulikuwa tunakwenda msikitini kunuizwa. Ukichelewa asubuhi ufungi. Kwa nini hujafunga sasa? Sijanuizwa bwana. Sijanuizwa nia. Sawa, lengo lilikuwa zuri sana. Lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba huwezi kufunga bila nia. Lakini kwa sababu ya kuona kwamba labda watu hawa elimu chache hatuwezi kufafanulia, anambia lazima utie nia msikitini. Ndio maana unafika msikitini unanuizwa na waitu saumu ghad, saumu ghad, sawa hata inavyonuizwa. Lakini ndio ilivyokuwa tukinuizwa tukiwa watu wadogo. Sawa, na mpaka sasa hivi misikiti mingine inafanya kufanya jambo hilo. Lakini ukweli kabisa nia sehemu yake ni moyoni. Yaani ile wewe umedhamiria kwamba mimi asubuhi naamka nafunga. Huwezi kuwa umeamka asubuhi na nimeamua leo kufunga bana. Sawa, hiyo itakuwa sio faradhi, sio Ramadhani. Sunna inakubalika. Lakini saumu ya Ramadhani ni lazima ulaze nia. Kulaza nia maana yake ni mazungumzo yaliyoko ndani ya nafsi yako kwa lugha yote unayofahamu wewe kwamba mimi kesho nafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ukiamka asubuhi na saumu, خلاص ile ni ikhlas sasa. Umefunga kwa ikhlas kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio tofauti ndogo kati ya nia na al-ikhlas. Tuko pamoja ndugu zangu? Sasa ukija katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuifafanue tena upya. Innamal a'malu binniyat. Innama yani ni kwamba haikubaliwi amali ya mja yeyote isipokuwa kwa nia. Ndio maana ya maneno haya. Haikubaliwi amali ya mja yeyote isipokuwa kwa nia. Kwa hiyo jambo lote unalolifanya kama halina nia ndani yake halikubaliwi, yani sio kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujichunge vizuri. Wa innama likulli mri'i ma nawa, na hakika kila mtu atalipwa alichokinuia. Kama umekinuia kizuri utalipwa vizuri, kama umenuia kibaya utalipwa vibaya. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye kuhama kwake kutoka Maka kwenda Madina ni kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi kuhama kwake kutakuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mateso kuzidi kwa Waislamu wa mji wa Maka, aliwaagiza masahaba zake kuhama, aliwaagiza. Kwa hiyo masahaba wakaanza kuhama, wanatoroka usiku usiku, wanaondoka sababu wanaogopa kukamatwa na Makureishi. Wengine walinyang'anywa mali zao zikataifishwa, wengine walinyang'anywa mpaka wake na watoto na wakwe zao waliowaozesha, kwamba huwezi kuona na binti yangu huko. Kwa hiyo kilichofanyika ikawa watu wanahama kutoka Maka kwenda Madina, wengine kwa kificho, wengine kwa dhahir. Sasa miongoni mwa waliohama hawa kuna wengine walihama na nia tofauti. Kuna wengine wanasema bwana, Madina kule kuna fursa za business nzuri sana, Madina imechangamka kidogo. Sasa Mtume aliposema Waislamu tuondoke Maka twende Madina, sawa, chance bwana, sawa, kule nitakwenda kufungua biashara kule sasa hivi Madina kule. Kwa hiyo amehama.
Lakini amehama kwa ajili ya biashara yake. Kuna mwingine alikuwa ameahidiwa na mwanamke Madina, kuna nataka kumuoa, kila kitu anambia bwana, mimi siwezi kukubali mpaka uhamie Madina. Na mimi nitahama vipi bwana, mimi mtu wa Maka na kazi zangu hapa, nataka uje huku. Ambia hapana, mimi huko siji bwana. Sasa aliposikia kuna Waislamu wanaambiwa wahame, na yeye ni Muislamu, akasema na mimi nahama. Sawa, lakini lengo lake ndani ya nia yake ni ipi? Kwenda kuoa. Sasa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote inafafanua nia za watu wale. Sawa, faman kanat hijratu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratu ila Allahi wa rasuli, atalipwa kwa sababu amehama kwa amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, yule ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia, business, au imra'atin yankihuha, au mwingine kwa sababu anakwenda kufuata mwanamke amuoe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kuhama kwake atalipwa kutokana na kile alichokihamia. Tuko pamoja ndugu zangu Waislamu? Okay. Sasa huyu ambaye amekwenda kwa ajili ya kufanya biashara, je, amekwenda kufanya haramu au halali? Waislamu. Naam, halali. Sawa. Lakini haikuwa mahala pake. Je, huyu aliyotaka kujistiri kwenda kuoa, si ibada jamani kuoa? Halali, lakini haikuwa mahala pake. Yani nia yake yeye haikuwa ile. Kama ingekuwa ni Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu ambaye hana nia hii ya kuhama sihame, na maana angebaki. Au mwanamke akasema basi mimi nakuja huko, angesema basi kama unakuja basi mimi sihami tena. Umeelewa? Tabaki hapa hapa. Kwa hiyo asingewafuata Waislamu katika kuhama kwao. Kwa hiyo atalipwa thawabu za kwenda kuoa, lakini hatolipwa thawabu za kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhama. Na yule mwingine atalipwa thawabu za kutafuta riziki ya halali, chance ya biashara, lakini hatakuwa sawa na yule ambaye amehama kwa sababu amemtii nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni nia ndio zimetofautisha amali za waja hawa. Kwa hiyo tendo moja mtu analolifanya linaweza likawa ni tofauti mbingu na ardhi na tendo lingine linafanana, lakini katika malipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili tendo moja lina ikhlas, lina nia ndani yake iliyokusudiwa, na hili jingine halina nia inayokusudiwa. Tumeelewa ndugu zangu Waislamu? Okay. Kwa hiyo katika ibada zetu tunazozifanya ni muhimu sana tukazungumza na nafsi zetu, ibada zote. Na mara nyingi huwa tunadharau baadhi ya ibada tunaziona kama sio ibada, lakini wallahi ni ibada. Ukisema mathalan mimi natoka nyumbani kwangu nimeshatawadha na kwenda msikitini kuswali, sawa, na kwenda kuswali jamaa msikitini, umeweka nia ya kwenda kuswali jamaa, salati al-asri, salati dhuhur. Kila hatua unayetembea, hatua moja unafutiwa madhambi, hatua moja unanyanyuliwa daraja. Lakini ukisema mimi nakwenda kufanya mazoezi mpirani, sawa, nakwenda mpirani, sawa, mchezo, ada hizo za kawaida. Ukatoka unakwenda mpirani, lakini ghafla ukasikia adhana, shafika karibu na msikitini pale, sawa, hatua zote ulizozipiga kutoka nyumbani kule hazikuwa na nia ya kuja msikitini, zilikuwa zina nia ya kwenda uwanjani. Kwa hiyo zile zote umezipoteza. Kwa hiyo amali ndugu zangu zinapimwa kwa nia, na daraja ya ibada zetu zitakuwa zina uzito kutokana na nia tulizonazo. Wallahi tuna mengi sana tunayafanya, lakini hatuyafanyi kwa nia. Mathalan wewe unahangaika, unafanya kazi ima ofisini, ima sokoni, ima ujenzi, ima kuajiriwa, almuhimu unafanya kazi kwa ajili ya kupata riziki ya halali. Na ukipata unakwenda unanunua vyakula vya familia yako, nini, kila kitu unapeleka nyumbani. Sisi tunafanya hiyo kama ada. Kama ada. Tena saa ingine unaifanya kwa kasirika kweli, lakini shughuli kama ada. Sawa. Lakini kama tungeweka nia ya ibada, kama Mwenyezi Mungu, mimi nafanya kazi nipate riziki halali, niweze kuihudumia familia yangu, wapate chakula mara tatu kwa siku, wapate sijui nini, wapate nini, ile tayari ni ibada. Tayari umeshaweka nia. Unapoipeleka nyumbani na familia ikapata chakula ikastirika, ina maana kila anayekula ile ni kama sadaka imetoka kwako kwenda kwao. Lakini kama hukuweka nia hiyo, maana umetekeleza kitu cha ada, ada tu ya kawaida kama kawaida. Sasa ada haina malipo yote.
Kwa hiyo tunapoteza thawabu nyingi kwa sababu ya kutoweka nia katika yale tunayoyafanya. Wewe nunua chakula cha familia yako, lakini sema Mwenyezi Mungu, hii ni sadaka naipeleka kwa familia yangu, wale chakula cha halali kutokana na kazi yangu niliyoifanya, naomba Mwenyezi Mungu nilipe. Ndani ya moyo wako luqma. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, luqma unaiweka katika mdomo wa mke wako, nayo ni nini? Ni sadaka, chakula kile. Kwa hiyo tunapoteza fadhila hizi kwa sababu saa nyingine hatuweki nia ndani ya nafsi zetu, tukaweka makusudio kwamba nafanya hivi kwa ajili ya kupata radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndo nafasi ya nia. Hadithi nyingine inazungumzia masuala ya nia, ni hadithi muhimu nayo imepokewa na Abi Huraira. Na hii hadithi alipokuwa inasimuliwa kwamba kila Abi Huraira akizungumza hii hadithi alikuwa anapatwa na aina fulani kama ya kuzimia, yani kupoteza fahamu kutokana na uzito wa hadithi yenyewe ilivyokuwa. Abi Huraira anasema alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajua kwamba Abi Huraira ndio sahaba aliyopokea hadithi nyingi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu alikuwa yani kila anapokuwa na Mtume yuko nyuma yake kila sehemu, na alikuwa na ile cramming capacity, uwezo wa kuhifadhi ulikuwa ni mkubwa sana kuliko sahaba yote mwingine. Yani Abi Huraira sio tu anahifadhi maneno, anahifadhi mpaka matendo, anahifadhi mpaka mikunjo ya uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, sio kitu kidogo shekhe. Si leo kitu kidogo tu umesahau. Lakini ukimsikiliza Abi Huraira katika hadithi nyingine anakuletea mpaka ile wanasema body language ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejiegemeza kwenye mto, halafu akakaa, halafu akaangalia, halafu uso wake ukawa mwekundu, halafu sana anakuja hadithi akasema. Sasa vitu kama hivyo unaweza kuona sio muhimu, lakini Abi Huraira alihifadhi mpaka zile body language za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, yani ni sahabi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia uwezo wa kuhifadhi, na imetusaidia sasa hivi kwa sababu mufassiruna sasa hivi na wanachuoni wa hadithi wanarudi kuangalia body language ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale maneno, anasema hapa Mtume alikuwa anasisitiza jambo, sababu alikuwa amezungumza amekaa amejiegemeza, lakini alipofika hapa akakaa vizuri, inaonyesha kwamba hili analozungumza ni muhimu. Wakafafanua kutokana na body language ambayo Abi Huraira alizungumzia. Kwa hiyo ni sahaba ambaye kichwa chake kilikuwa sijui ni nini, tuseme ni kompyuta ina yani seva, hata sielewi. Yani alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuhifadhi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kupoteza yani neno hata moja. Abi Huraira anasema alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, inna awwala an-nasu yuqda yawm al-qiyama alaihim au alaihi, hakika watu wa mwanzo kabisa kuhukumiwa siku ya Kiyama. Watu wa mwanzo kuhukumiwa siku ya Kiyama, manake fikra za kawaida inakuja ni wale makafiri wakubwa waliofanya madhambi makubwa, walio watu mamilioni ya watu, watu kama kina Netanyahu, sijui kina nani, ndio watu wa mwanzo kabisa ambao wataitwa siku hiyo kuhukumiwa. Ndio inakuja kwenye fikra kitu kama hicho ya kawaida, lakini subhanallah, yanayokuja ni mambo tofauti kabisa. Inna awwala an-nasi yuqda yawm al-qiyama alayhi, hakika mtu wa mwanzo kuhukumiwa siku ya Kiyama, rajulun stushhida, ni mtu ambaye amekufa katika vita vya jihad, ameenda katika vita vya jihadi kwa ajili ya kupambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fautiya bihi, ataletwa mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa'arafahu ni'amahu fa'arafaha, ataonyeshwa neema zake na atazitambua. Qala fama amilta fiha, ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, katika hizi neema tulizokuneemesha umezifanyia kazi gani? Yani maswali kila mmoja miongoni mwetu ataulizwa, lakini hao ndio watu wa mwanzo watakaoulizwa. Lakini huyo wa kwanza kuulizwa mtu amekufa shahidi, yani katika vita vya Kiislamu dhidi ya makafiri, ndio wa kwanza. Atasema qataltu fika hatta stushhidtu, ewe Mwenyezi Mungu, neema ulizonipa mimi ushujaa, ujasiri, upandaji wa farasi, upiganaji sana, nimepambana katika vita vya jihadi mpaka nimekufia katika vita hivyo.
Qala kadhabta, Mwenyezi Mungu atamwambia umesema uongo, umesema uongo. Walakinaka qatalta li an yuqala jari, ulikwenda kweli vitani ukapigana, lakini ndani ya nafsi yako ulikuwa unataka uitwe shujaa, ulikuwa unataka uitwe shujaa na watu wakutambue kwamba wewe ni shujaa. Haukufanya kwa nia ya kupigania na kutafuta radhi zangu. Na Mwenyezi Mungu ndio anajua mambo yaliyomo katika vifua vya watu. Sisi hatujui. Sisi tunamhukumu mtu dhahir. Na wala sio vizuri ukaingia kumhukumu mtu ndani. Hakuna binadamu ana uwezo huo. Kamhukumu mwenzako akamwambia wewe mnafiki. Haiwezekani. Anayeweza kufanya hivyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, labda na Mtume sallallahu alaihi wasallam akipewa elimu hiyo. Kwa hiyo huyu amekufa, watu wanajua kabisa ni shahidi, wanamwombea na madua ya shahidi, amekufa katika vita vya Kiislamu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu anaambiwa kadhabta. Ndani ya moyo wako ulikuwa na chembe chembe ya kutaka kusifiwa, kuitwa mtu hodari, mpambanaji, mpiganaji, mujahidi mkubwa. Na faqad qil, kweli ulisifika sana, ulisifika. Na maana kwamba kweli alikuwa anaambiwa bwana fulani yuko vitani leo, yupo, mashaallah tunashinda leo. Kwa nini bwana jamaa yule vitani kule hamna mchezo shekhe? Amesifika kweli, yani watu wanajua kabisa fulani akiwepo mambo yanabadilika. Na labda ndani ya nafsi yake alikuwa anasikia ladha kidogo, akisifiwa vile anasikia ladha ile kwamba bwana naona sasa watu wananitambua na nini, imechanganyika ile nia ikaja mpaka ikaharibika. Sawa. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar. Subhanallah. Kisha anaamrishwa, malaika wanaamrishwa, wanamkamata, wanamtia pingu, wanamburuza, wanamtupa katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, hii mandhari sio ya kawaida. Subhanallah. Sio ya kawaida na inatisha kusema kweli, kwa sababu sisi hatujui nia zetu, na wallahi wengi wetu ikiwemo mimi hapa hatuna uhakika na yale tunayoyafanya, kama tunayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au kwa ajili tusifiwe. Ni swala zito sana la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala stara. Kinyume cha hivyo, kusema kweli, hatuwezi kuingia peponi kwa amali zetu, bali tutaingia peponi kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hivi tunaona shekhe, yani mtu hajafanya kazi ndogo, lakini anatupwa katika moto wa Jahannam kwa sababu tu nia yake ilikuwa kusifiwa katika jambo jema analolifanya. Na kusifiwa si kitu kibaya, lakini imempelekea sasa, imekuwa sasa kasdi yake, makusudio yake anapokwenda kupambana apate lile jina lile lisemwe na watu. Na hii saa nyingine inasababishwa na wanaomzunguka. Na ndio maana masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ukienda ukimsifia anakufukuza. Sasa usimwagie mchanga wa moto bwana. Kwa sababu gani? Anahisi kwamba unamharibia amali zake. Unajua ukimsifia mtu mwisho ile sifa inakuwa sasa ni aina fulani ya kitabia. Ikifika siku akuona hajasifiwa asema pale sijafanya vizuri nini? Umeona? Hata sisi wazungumzaji. Unazungumza mtu anasema bwana Sheikh, hotuba yako ilikuwa nzuri sana. Mashaallah. Ina nia nzuri lakini sawa. Anakuhamasisha yani. Mashaallah, hotuba yako ilikuwa nzuri sana Sheikh, mashaallah. Kalima yako ilikuwa nzuri sana Sheikh, muhadhara wako bwana mashaallah, yani tulifaidika nao sana. Sheikh bwana njoo kwetu bwana uzungumze, njoo. Sasa ukienda ukazungumza sehemu, ukuta watoto wanaondoka zao. Wanaanza kuuliza, "He, vipi hapa tena?" Unaona? Kwa hiyo tayari umeshaanza kutengeneza mazoea ya watu kukupa wewe feedback yao ya kukusifu katika kile ulichokifanya. Si vibaya, lakini kinatengeneza ujub, kitu kinachoitwa kujipenda, yani kujisikia. Kujisikia ni kitu kibaya. Ukijisikia ni kitu kibaya. Unaweza kuwa unafanya ibada kweli na shetani ndo anaingilia pale. Iblisi haingilii katika, anapokuta wewe ni mfanya ibada sana, anakuingiza katika masuala ya wanawake, pombe, nini, anakuta hawezi kukuingiza kule. Kwa hiyo anakuja katika mambo unayoyapenda ya ibada. Pale pale anakuingizia kupendezwa kwamba hivi kweli hapa kuna mtu anaswali kama mimi hapa? Shetani anasema hakuna shekhe, wewe hakuna anayeswali kama wewe. Hakuna. Ah, kweli bana. Kwa hiyo ukiingia msikitini pale, na pale yani watu wote waliochelewa pale unaona hawana maana yote na nini. Sasa wewe uko safu ya mwanzo na kila siku safu ya mwanzo, unaanza kuona wengine hawana maana, unaanza Kidogo kidogo. Kwa sababu gani? Shetani anacheza na wewe katika sehemu uliopo. Mwisho wa siku unapata ujubu. Ukipata ujub, amali yako inaporomoka. Ni vitu vidogo sana ambavyo yani havionekani isipokuwa kwa darubini, lakini vinapromosha amali ya mja. Kwa hiyo hatuwezi kuokoka bila kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaitwa mtu wa pili. Sawa? Mtu anaambiwa neema zake anazifahamu, anaulizwa umefanyia nini? Anasema ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Qur'an. Nimesoma elimu zote za dini, sio za nini, zote nimezisoma, nimezifanyia kazi na nikazifundisha zile elimu, na nimesoma Qur'an kwa ajili yako Mwenyezi Mungu, kwa naisoma kwa ajili yako. Huyu ni mwanachuoni mkubwa Sheikh. Mwanachuoni mkubwa, amesoma ilmu maisha yake yote, anasoma kwa mashekhe mbalimbali. Halafu hajaishia pale, akafundisha watu, akawa anasoma Qur'an kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaonyesha neema zake kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kadhabta, umesema uongo. Walakinaka ta'allamta al-ilma liyuqala alim, ulisoma elimu yote ili ufikie daraja uitwe mwanachuoni, upewe jina la mwanachuoni, sheikh, doktor, sawa daia. Ongeza na majina mengine sijui niko mbele, ndio jina unataka liitwe. Umeitwa sana. Kazi yote uliofanya ulikuwa unaipigania jina lako, ulikuwa unapigania brand yako hii. Ndio ulivyo. Mimi sijui sijaacha kwenye social media, sijui kwenye YouTube, sijui kwenye kitu gani na nini. Sawa, ulikuwa unaangalia followers. Darasa hii wamefuata wangapi? Darasa hii wamefuata watu wangapi? Umeona? Lakini ulikuwa sio kwa ajili ya nini? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaamrishwa malaika, wanamfunga minyororo, wanamtupa katika moto wa Jahannam. Mwanachuoni mkubwa. Wa mwisho anaitwa mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemkunjulia na amempa kila aina ya mali, tajiri. Anaonyeshwa neema zake, anazitambua, anaulizwa umezifanyia nini? Anasema ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha lak, sijaacha njia yoyote ambayo ewe Mwenyezi Mungu unapenda njia ile tuitolee pesa na sadaka tuiwezeshe, isipokuwa mimi ndo nilikuwa wa kwanza katika kuziwezesha zile njia za kheri. Jenga misikiti, chimba visima, vituo vya yatima, sijui kusaidia wajane, kufanya kuna nini madrasa, mishahara ya wafanyakazi, sijui yani kila kitu kwa nikifanya. Mwenyezi Mungu anamwambia kadhabta, umesema uongo. Ulifanya yote hayo ili uitwe mkarimu, ili uitwe mfadhili, ili uitwe, yani upewe majina ya kusifiwa katika dunia. Hujafanya kwa ajili ya ikhlas, ya kutaka radhi zangu mimi. Anaamrishwa malaika wanamtupa katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu, hadithi hii inatisha sana, inatisha sana, na ilikuwa ikiwatisha masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hivyo Abu Huraira alikuwa mpaka anazimia kwa sababu haelewi kwamba zile hadithi alikuwa anazipokea ni kwa ajili asifiwe sana, alikuwa yani hana uhakika, kwa sababu sio rahisi, ni vitu vimefichikana sana na ni mambo mepesi ambayo shetani anaingia anakushawishi, anakushawishi, na saa ingine unajiona kama kweli uko hivyo. Mwanachuoni mmoja ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i, mmoja katika wanachuoni wakubwa sana, jina lake alinihudhuria kwa sasa hivi. Darasa lake lilikuwa linahudhuriwa na watu zaidi ya 5,000. Yaani kama huu msikiti unajaa mpaka nje, juu chini mpaka nje, wana darasa lake. Sasa siku hiyo anakuja kwenye darasa, amechelewa, watu wameshajaa msikitini mpaka nje. Nafsi yake shetani akamwingia, akamwambia mashaallah, mwanachuoni mkubwa sana Sheikh, angalia umati wa watu wanakusubiri wewe uende ukawafundishe ukawatoe ujinga, sawa eh? Lao leo ungekuwa haupo hapa leo katika mji huu, watu nani angewasomesha hawa elimu ulionayo. Huko anatembea anajizungumzia ndani ya nafsi yake kwa ushawishi wa Iblis. Kweli akafika pale, kazungumza aliyozungumza, kamaliza. Nyuma kule kajitokezea mwanamke mmoja, sema ya Sheikh, na swali. Ambia tafadhali uliza. Kauliza swala jepesi, mathalan kama mtu aseme nguzo za Uislamu ni ngapi? Sawa, swala jepesi kweli kweli kwa Sheikh. Subhanallah.
Shekhe vup, ghafla kiza, hana kitu yani, hajui chochote, anababaika. Shekhe, umesikia swali langu? Karudia mara ya pili, kimya. Shekhe, umesikia swali langu? Kimya. Wanafunzi wanashangaa, hili swala kwa shekhe ni maji ya kunywa hili, vipi, imekuwaje? Kijana mmoja kule nyuma akajitolea, akasema jawabu la swali lako mama ni hivi na hivi na hivi na hivi. Akamjibu akamwambia, sasa kama shekhe wenu hawezi kunijibu, mnafanya nini hapa msikitini? Sawa, anajibu na mnanifanya nini hapa msikitini? Bwana shekhe akakunja vitabu vyake akatoka. Lakini wanachuoni wetu walikuwa na tabia ya kufikiri. Unajua kila dhambi unayoifanya unaiona kwenye matendo yako. Matatizo madogo madogo, umejikwaa, umeanguka, kuna mtu kavunjika mkono, kuna kitu kimetokea, kaa fikiria kuna dhambi gani ulofanya. Lazima kuna kitu nyuma, kuna dhambi nyuma ya lile jambo. Akafikiria hivi, mimi kuwaje ikawa kiza kabisa, sifuri kabisa, kichwani sina kitu yani. Akakumbuka wakati anakuja msikitini, shetani alimchezea kujiona kwamba yeye ni mwanachuoni mkubwa sana wa kutegemewa, na kama sio yeye watu wote wala wasingejua kitu. Lakini Mwenyezi Mungu kamtumia mwanamke, swali jepesi kashindwa kujibu, akaleta maistighfar mengi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusahisha nia aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, wallahi hadithi hii ni muhimu sana kwa sababu inatufanya tuzitibu nyoyo zetu katika yote ambayo tunayafanya, na usimhukumu mtu kwa madhari yake. Madhari ni vitu ambavyo vinaonekana nje, lakini wallahi mtu anahukumiwa ibada zake kutokana na nia aliyokuwa nayo. Ndio maana wanachuoni wakasema tafadhulul a'mal, tofauti a'mal za waja mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana na zinatofautishwa na nia. Fikiria mwanamke wanaitwa nini wale waasherati, yani mzinifu, anajiuza katika watu wa Banu Israili, yuko jangwani katikati, amepatwa na kiu, akaingia kwenye kisima akanywa maji akatoka. Ametoka ghafla, anamuona mbwa yuko hoi bintaban kwa kiu, yani mpaka ile kutembea na mshinda, ulimi umetoka, hata mate hayapo, imekauka. Akajua huyu mbwa amebanwa na kiu zaidi yangu mimi. Akasema, akavaa viatu vya mbwa, tuseme hali aliyokuwa nayo ni mnyama, lakini ndani ya moyo wake huyu mama, huyu mwanamke akasema, nifanye hii kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Akashuka kwenye kisima, akachukua kiatu chake, akachota maji. Fikiria kiatu kile, akachota maji akapanda nacho. Kisima sio chepesi. Akaenda akamnywesha, akashuka tena akamnywesha mpaka mbwa akatosheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke huyu dakhalatil janna, aliingizwa na Allah subhanahu, alihukumiwa na Allah subhanahu kuingia wapi? Peponi. Kwa maana amal ndogo walioifanya, kwa sababu tu ilikuwa ina 100% nia ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilipaisha mizani ya makosa yote ya zina yakawa ni mepesi, lile thawabu ya kitendo kile ikawa ni nzito, na Mwenyezi Mungu akamhukumu kwamba ni mwanamke wa peponi. Kilichotofautisha nini? Ikhlas, ni kuweka nia kwamba na hichi ninachokifanya nakifanya kwa ajili ya radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wa suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii miili yenu na sura zenu, walakin yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu. Kwa hiyo na sisi ndugu zangu Waislamu tuchunge sana nyoyo zetu, kwa sababu kusema kweli, bila kuweka nia na ikhlas, amali zetu tunazozifanya ni nyingi sana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu utazikuta zote ni pumba, habaa manthura. Kwa sababu gani? Kwa sababu hazina uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujizoeshe kuweka nia. Na Imam Shafi anasema hii hadithi tuliyoisoma sasa hivi inaingia katika milango 70 ya elimu. Yaani hii hadithi tumesoma sasa hivi ni sawa sawa na milango 70 ya ilmu. Sasa leo sisi tukihifadhi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaijua maana yake, tukaingiza katika matendo, wallahi ni kama vile umesoma vitabu 70 vya elimu mbalimbali, na inakupa msingi mzuri wa amali zote unazozifanya. Kwa maana ya nini? Kuwa kila siku na kazania nia yako Na kuirudia rudia kila mara, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba unayafanya yale matendo unayafanya kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naona kwa leo tuishie hapo inshallah. Wiki inayokuja tutaendelea na hadithi hii, lakini katika ufafanuzi mwingine. Kama kutoka kuna maswali yanayohusiana na hadithi ya kwanza ya nia na ikhlas, ningependa niyasikie. Jazakumullahu khairan.